Upande ya matibabu, upande ya afya, Wakenya wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa matibabu. Wengine wanaumia kwa sababu hawana pesa ya kununua dawa hata kuingia hospitali, sio? Wengine wamefungwa ndani ya hospitali ya maneno ya wodi, hatakuna pesa ya kulipa ya kutoa hao. Wengine wamekufa, maiti imeshikwa, wametekwa nyara katika nini huko mochwari, na mpaka ilipwe pesa, sio aibu, sivyo? Suluhisho ni Baba Care. Semeni Baba Care, Baba Care, Baba Care, Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba Wakenya wote, watoto, vijana, akina mama, wazee, wako wote katika bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia, ili wakiwa wagonjwa watapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono eh? Sawa sawa. Sisi tumesema tunataka Wakenya ambaye wana afya sawa, Wakenya vile vile ambaye wana kazi, vijana wana kazi, hata wale ambao wameretire wanapata maisha sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Tumesema vile vile wale wamama ambayo wana watoto lakini hawana mabwana, yeye ndio mama, yeye ndio baba. Si mnajua hawa single parent mothers. Huyo mama bwana alifariki, yeye ni mjane. Mwingine aliwachana na bwana yake, talaka, aye ni ako na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini nitafanya kazi tu. Nimefanya kazi, kijana akamtoroka, mwacha na mtoto. Sawa. Sasa hawa mama wanapata shida mingi zaidi, na hata watoto wao wanapata shida ya elimu, sivyo? Tumesema hawa ni special category ya Wakenya, watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Ndio mbaya, ndio mbaya. Sawa. Halafu kuna wale wa Kenya ambao hali yao ya kiuchumi iko mbaya, sio kwa kupenda kwao, lakini sasa wao wanaitwa fukara au hoehai au hawinde. Kule Risabuni walikuwa ni wakulima, lakini kiangazi imekuja, mimea yote imenyauka, hakuna mazao, njaa bala, njaa imeingia huko, sio sivyo? Wengine walikuwa wafugaji, maji imepotea, mbuga hakuna, wanyama mifugo wanakufa, sio? Hakuna chakula. Wengine wako hapa mjini hapa, wale naitwa the rural poor. Wengine wako mjini, walikuja kutafuta kazi hapa, umepiga lami mpaka viatu imetatuka, hajapata kazi. Mwingine alikuwa anafanya kazi, amefutwa kazi. Mwingine alikuwa anafanya kazi na kampani imeanguka, imefilisika, sio? Hata kodi ya nyumba hakuna, sivyo? Hawa watu wanahitaji msaada katika nchi ya Marekani, kule Ulaya, hata kule Brazili, hata kule Namibia wanapata msaada, inaitwa Social Protection Fund. Sawa sawa, tutaweka Social Protection Fund ya kusaidia hawa watu wetu, sio? Na watapata msaada. Tunasema hii jamii, hawa jamii, kila jamii itapata kwa kila mwezi shilingi 6,000.
Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi mnaunga mkono? Nione kwa mkono. Sasa movement wetu imekuwa unstoppable. Hii Azimio la Umoja imeanza ziara hapa Nakuru. Kesho itakuwa kule Nyamira na Kisii. Kesho kutwa itakuwa huko Bungoma. Jumamosi itakuwa Machakos. Jumapili itakuwa huko Kasarani na huko Ndumberi huko Kiambu. Jumanne itakuwa kule na Maralal. Alafu Jumatano itakuwa huko Wajir. Alafu Alhamisi ijayo itakuwa kule Kisumu, Kisumu Dala. Sawa sawa. Alafu Jumamosi ijayo tutakuwa huko pale Nairobi, pale na Jacaranda Ground Nairobi. Pale siku hiyo tutazindua chama yetu ya Azimio la Umoja, na hapo siku hiyo tutateua candidate yetu ya urais huko siku hiyo. Sawa sawa. Niliambia wale watu ati tsunami inakuja, sio? Lakini nasema kwanza kuna upepo, ile upepo mkali Waswahili wanaita tufani au dharba, inavuma kutoka mashariki kwenda magharibi, kaskazini kwenda mashariki. Tachukua takataka yote ya TANGATANGA peleke baharini yote. Vijana Tivim, vijana Tivim, vijana Ria, vijana Ria, nyinyi ni wanajeshi wa baba, wanajeshi wa baba. Tarehe 9 mwezi wa 8